Kama nilivyokuahidi, nikirejea nitakukaribisha katika Jahala sehemu ya kwanza nikiwa na Emmanuel Mang'ana kutoka Plan International. Msingi wa mazungumzo yetu tutaangalia ukeketaji. Karibu sana Emmanuel.
Asante sana.
Ni mara ya kwanza kufika katika studio zetu.
Kabisa.
Karibu sana, lakini siku hii ya leo itakuwa siku mahususi zaidi kwa ajili ya kuzungumzia masuala ya ukeketaji. Kwa kuanza, hili tatizo la ukeketaji lina ukubwa kiasi gani?
Kwa Tanzania hili tatizo ni kubwa, na kwa uchunguzi ama research ambayo imefanyika mwaka 2013 na shirika la kimataifa la UNICEF limeonyesha kabisa kwamba zaidi ya milioni 7.9 ya wanawake na watoto wa kike Tanzania wamekeketwa. Kwa hiyo inaonyesha kabisa ni tatizo ni kubwa, na ukiangalia nilikuwa naangalia makala moja, walikuwa wanasema kwamba kati ya wanawake 100 Tanzania wanawake 15 wamekeketwa. Kwa hiyo tunaona ni namna gani hili tatizo kwa sasa Tanzania limeshamiri, ingawa kwa intervention mbalimbali ambazo zinafanyika kidogo tatizo linaenda likipungua.
Plan International nyinyi mnafanya nini kwenye masuala ya ukeketaji?
Plan International kwa kuona tatizo hili na kwa sababu Plan International kwa mpango kazi kwa miaka 5 kuanzia mwaka jana 2015 mpaka mwaka 2020 tunataka kujikita zaidi kwa watoto wa kike, yes, na wanawake pia. Kwa hiyo tumeona hili ni changamoto kubwa na tukasema kwamba tuweze tukakaa kimya, na kuna miradi ambayo inafanyika hasa zile sehemu ambazo zina changamoto. Kuna mradi ambao uko kule wilaya ya Tarime Mara, hasa lengo lake likiwa ni kuingilia kati tatizo la ukeketaji na kulipunguza, na hasa tukiwalenga watoto wa kike, tukiwaelimisha, tukiwawezesha, tunawaempower, tunawapa elimu kuhusu ukeketaji, tuna strengthen au tunakaza zile community child protection system. Yes, na pia tukielimisha, tukiwa target pia hata wale polisi tunawapa elimu, tunaenda kwa jamii kabisa husika, tunatoa elimu kuhusu ukeketaji, namna ya kujikinga na ukeketaji, madhara ya ukeketaji ya tukienda kwa shule zile za msingi na sekondari kule vijijini Tarime Mara, tunaenda tunawafikia wenyewe wale wahusika. Lakini pia huu ni mradi ambao uko kule Tarime Mara ambao Plani unafanya, lakini pia kwenye ofisi ya nchi kuna mradi mwingine ambao unaitwa Youth for Change, vijana kwa mabadiliko. Huu mradi hasa unataka kuwafikia vijana, kuelimisha kuhusu madhara ya ukeketaji na ndoa za utotoni, ili na wenyewe wakienda kwenye mitaa au jamii husika wanaenda kuelimisha wazazi, peers, vijana wenzao kuhusu mambo ya ukeketaji. Na kwa kupitia mradi huu wa Youth for Change tumeweza kufikia maeneo mengi. Kwa mfano tumeenda kule huko Tarime kwenyewe tukianza, tukaenda pia Simanjiro. Kule Simanjiro tunaonana na wale Laibwana ni Wamasai wenyewe wale wa ndani ndani. Tumeenda huko Manyara, Longido kule, kama unaenda Kenya, tumefikia kule ndani, tumefika kijiji fulani kinaitwa Matale A, ambapo huko Kiswahili ni shida, ni Kimasai tu kule. Ya, tunafikia tunaongea na wale akina mama. Tumeenda Dodoma, tumeenda Singida ambapo pia hili tatizo ni kubwa sana. Kule tunafikia, tunaenda kwenye shule za sekondari, tunaongea na mabinti, tunaongea na vijana, tunaangalia ukubwa wa tatizo huko kiasi gani kwenye maeneo hayo. Kwa hiyo kama Plani tumekuwa tukifanya hivyo na tunaendelea kufanya. Tuna mpango pia wa kuendelea kuscale up, kukuza hii miradi ya ukeketaji, kwa sababu tunaona kwa Tanzania tatizo bado lipo.
Msingi wa matatizo haya, chanzo chake ni nini? Mmezunguka maeneo mengi, mmegundua chanzo ni nini hasa kinasababisha ukeketaji?
Chanzo kinatofautiana na maeneo. Chanzo kinatofautiana na maeneo. Kuna maeneo mengine, kwa mfano Mara, kule Tarime, wao ukeketaji wanaochukulia sio tu juu juu, ni kitu ambacho kinampa binti nafasi ya kutambulika kwenye jamii.
Na kinamuingiza, kinamtoa kwenye usichana, kinampeleka kwenye level ya kuitwa mwanamke. Sawa. Na pia unaona kabisa kwamba yule binti akishatahiriwa, sasa anakuwa yuko tayari, anakuwa kama ni embe linakuwa limeshaiva kwa ajili ya kuliwa, kwa ajili ya ndoa sasa. Kwa hiyo wao wanaiheshimu hivyo, wanaheshimu ile misingi yao ya kule. Lakini ukienda sehemu kama za Umasaini, yes, wao wenyewe wanasema kwamba wanataka walinde heshima ya wale mabinti zao wa Kimasai. Kwa kutahiriwa wanaona kwamba yule Masai wa kike atakuwa anaheshimika, atapata mume, yes, atalindwa, atapewa zile haki zote za kijamii, atatambulika kwenye kundi la wanawake, naye atajihesabu ni mwanamke. Unaona, hatatengwa. Lakini kila mahali hizi sehemu zote tunaenda, tunaona kabisa kwamba kuna wengine ni mambo ya kidini, wanasema kwamba huyu mwanamke akikatwa kidogo, yes, inakuwa kama suna fulani hivi. Sawa. Na unaona sehemu nyingine huko tulienda kwa Masai, wanasema kwamba ukeketaji pia unafanyika kama kuondoa baadhi ya magonjwa, kuzuia magonjwa, kumweka mwanamke awe stable, awe vizuri, awe ngangari ili kulea familia na kumtuliza nyumbani. Unaona, kwa hiyo kumekuwa ukienda kila mahali wanakuwa na sababu zao ambazo ni tofauti tofauti, ambazo ukija ukiziangalia ni kweli wanaheshimu hizo sababu zao, lakini ukiangalia kwa upande wa pili, ukijaribu kuwa question na kuwabana kwenye kona, wanaona kabisa kwamba ya hichi tunachokifanya labda sio sahihi, lakini bado wanaona kabisa kwamba tukiacha kufanya hichi ambacho tutafanya, kwa mfano Wamasai walikuwa wanasema tukiacha labda kukeketa watoto wetu tunaweza tukatengwa kwenye jamii.
Yeah.
Kuna mahali tulifika huko kipindi cha uchaguzi, mtu mmoja yeye watoto wake wa kike Masai hajatahiriwa, watoto wake walikuwa hawajakeketwa, na akawa anagombea hizi nafasi ndogo ndogo za kwenye serikali ndogo ndogo, lakini kwa sababu wale Wamasai wengine walikuwa wanajua watoto wake hawajakeketwa, naye alikuwa anasimama jukwani anasema kwamba mimi mkinichagua nitakuwa napingana na ukeketaji. Hakupata. Lakini kulikuwa na mpinzani wake sasa, baada ya kuona yule anasema hivi, yeye akasema kwamba mimi sitawabana kwenye hilo swala, na akapita na ndo kiongozi wao kule. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba hili swala bado
Ni kitu ambacho amekifanya cha thamani sana kwao.
Yes, ni kitu ambacho kwao ni cha thamani na intervention inahitajika kubwa sana ya kuhakikisha kwamba hizi jamii zinakuwa zinaelimishwa, miradi mbalimbali ya kuelimisha jamii, hasa tukilenga haya makundi madogo, watoto wa kike na watoto wa kiume, ili waelewe. Wanapokuwa wale wakielewa, angalau itasaidia kwa kizazi kijacho kubadilika.
Sasa kutokana na picha picha zenu, sehemu ipi tunaweza tukaonyeshea kidole sahihi imekithiri kwa ukeketaji?
Kwa ukiangalia kwa uchunguzi ambao ulifanyika, Manyara kwa kweli inaongoza. Yes, Manyara inaongoza. Ukiangalia kule kuna asilimia kubwa sana ya 81 uwepo wa ukeketaji Manyara, maeneo ya Manyara kule. Lakini Manyara huko kuna Wamasai wengi, unajua Wapo kule asilimia 81 ikifuatiwa na Dodoma.
Yeah.
Wagogo wagogo pale na nini, maeneo ya Bahi kule ambapo tulitembelea pia tukaona kuna changamoto sana. Tulitembelea shule fulani inaitwa Bambalaa kule Dodoma, ili tatizo ni kubwa sana. Maeneo kama ya Arusha, kuna watu wanaitwa Wairaki, sijui kama unawafahamu.
Unawasikia sikia, sijawahi
Yes. Wapo kule, kuna asilimia sasa hivi inaenda kwenye 54 ya hili tatizo. Kuna Singida. Singida tulipita kule, tatizo ni kubwa kabisa, na hawataki kuelewa kule. Wenyewe kuna dini fulani kule ndo wapo wengi sana ambao wenyewe wanasema kitabu chao cha dini kimeruhusu kufanya hivyo. Lakini Mara, hii ni mikoa mitano ambayo kwa Tanzania inaongoza sana. Mara napo ni tatizo ambalo ni kubwa sana. Asilimia 51 latest Research iliyofanyika. Kwa hiyo inaendelea, kuna mikoa mingi inaendelea. Kilimanjaro kuna hili tatizo, huwezi ukaamini, Wapare pia wanakeketwa. Kuna Morogoro, Tanga kule kuna hili tatizo.
Bana, mpaka Morogoro huko.
Iringa huwezi ukaamini, lakini hili tatizo lipo. Sawa, lakini kwa hiyo mikoa mingine ya pwani pwani huku ndo inakuja kwenye 2%, Tabora, Dar es Salaam 3.2%, lakini lipo kwa Dar es Salaam tulifanya kule kitu fulani maeneo ya Kitunda. Ni tatizo ambalo lipo, tuongea na wanawake kule na mabinti wakasema hili tatizo lipo na sasa hivi lina huwezi ukajua linafanyika chini kwa chini sana. Tena wanaenda maeneo ya huko ndani ndani, Kitunda huko mbele kabisa ndani kufanya, lakini lina.
Kwa siri sana.